Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha'a Allahu maqtatalu walakinna Allaha yaf'alu ma yurid. Sadaqallahu al-azim. Tukiendelea na Suratul Baqara, tuko tushaingia katika juzuu ya tatu. Mwenyezi Mungu anatuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume ni hao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Minhum man kallama Allahu, katika hao kuna ambao Mwenyezi Mungu amewasemesha. Wa rafaa ba'dahum, na kawainua baadhi yao kidaraja, darajati, kwa daraja nyingi. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa huyu mtoto wa Maryam mambo yaliyokuwa ya wazi kabisa. Wa ayyadnahu biruhil qudus, na tukamtilia nguvu kwa huyu Ruhul Qudus, ni Jibril alayhi salam. Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, lau ametaka Mwenyezi Mungu wasingekhtalifiana wale ambao baada ya kuondoka hao mitume. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuwajia wao ubainifu. Walakin ikhtalafu, lakini kilichowapelekea wao ni kuliko kukhtalifiana kwao. Faminhum man aman, katika wao kuna aliyeamini. Wa minhum man kafar, na katika wao kuna aliyekufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, lau alitaka Mwenyezi Mungu wasingekhtalifiana. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yafalu ma yurid, anafanya yale ambayo anayotaka. Tilka rusul mubtadaun, ar-rusul sifatun, na hiyo rusul ni sifa. Wal khabar, khabari ya hiyo mubtada, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Na hii ishara imerudi kwa mitume waliotajwa mwanzoni mwa sura hii, Suratul Baqara, na pia inaashiria kwamba anasema wautia bil ishara, imeletwa hii ishara, ismu ishara albaida, kusema tilka, kusema hadhihi rusul, nadharan libudi zamanihim, kwa sababu ya kuangalia kwa ajili ya kuangalia ile zama zao, au libudi rutbatihim, au kuangalia mbali ile daraja zao, wa ulubuha, na kutukuka, yani kukalia juu zile daraja zao, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi, bitakhsisihi, kwa kumhusisha, bimanqabatin, kwa daraja au kwa fahari, laysat lighairihi, daraja kama hiyo haikuwa kwa mtu mwingine.
Na daraja yenyewe bitakhsisi bimanqabati ay bisifati alkamali, kwa sifa ya ukamilifu. Wadhalika fadlu bifadlillahi, ni kwa sababu ya fadhila za Mwenyezi Mungu. La bisifatin qaimatin bidhati, sio kwa sifa ambayo imesimama kwake mtu kwa dhati yake yule nabii, ni fadhila zake Mwenyezi Mungu kumfadhilisha. Bihaithu, kwa namna ambayo taqtadhi at-takhsis, inahukumia kule atakhsisa kule kuhusisha bilmanaqib, kwa daraja. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu tukufu, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allaha yuzakki man yasha. Na sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi na rehema zake, asingetakasika yoyote katika nyinyi abadan, tena milele. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamtakasa amtakaye na kumpa daraja. Minhum man kallama Allah, na katika hao kuna ambaye amemsemesha Mwenyezi Mungu kama Musa, kama Nabiullahi Musa alayhi salam. Anasema bayanu litafdhili, ni kubainisha ule kufadhilisha kwenyewe, kamsemesha. Wa qawluhu kallama Allahu, kama tena aya aliposema Mwenyezi Mungu wa kallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu amemsemesha Nabiullahi Musa kumsemesha. Na kumsemesha kwenyewe, itikadi yetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala sauti. Sasa imekuwaje hapa akamsemesha Nabii Musa? Kamsemesha kwa namna ambayo atakaweza kupokea maneno kutoka Mwenyezi Mungu, lakini sio nafsi ya maneno yale kwamba aliyosikia Nabii Musa kwamba maneno yale ni ndio sifa maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala hayana sauti, kama alivyosema Mwenye Zubad. Amesema nini? Naam, umetoka ubeti, ukikumbuka inshallah nitautaja. Minhum man kallama Allah, katika hao kuna ambaye Mwenyezi Mungu amemsemesha. Amesema naam, katika Zubad, kalamuhu kawasfihi alqadimi lam yuhdith almasmu'a lilkalimi, maneno yake Mwenyezi Mungu kama sifa yake ilipokuwa ni wakale, na maneno yake ni ya kale. Haiwezekani kwa kusema kule yale maneno aliyomsemesha Nabii Musa kwamba yale maneno yale ni kayazua, yale katoa namna ambayo ya kuweza kusikia Nabii Musa, kama Qur'ani. Qur'ani imeletwa kwa namna ambayo Mtume sallam ataweza kuipokea, na ikaja kwa njia hii, yeye kapokea wahi na yeye kawaruhusu masahaba waandike, akawa wanaandika kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye magome ya miti, lakini sio kama maneno ya Mwenyezi Mungu haya ndio yenye herufi. La, la, la. Haya yameletwa kwa namna ambayo sisi tuweze kupokea. Kalamuhu kawasfihi alqadimi, maneno yake Mwenyezi Mungu kama sifa yake ya kale, kwa yeye ni wakale, hana mwanzo, na maneno yake yamesimama kwa dhati yake. Lam yuhdith almasmu'a lilkalimi, hakuzua kile kilichosikiwa alichomsikilizisha Nabii Musa akasikia katika maneno, hakuzua ile yote ni maneno yake mwenyewe, kafanya namna Nabii Musa aweze kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kwamba ni maneno yale kwamba yamezuliwa ni mepya kama alivyozua viumbe waumba. Tayib, basi ikampa daraja hiyo Nabii Musa, na akawa kalimullahi kweli, kani anaona raha kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata alipoambiwa ma tilka biyaminika ya Musa, je, ni kitu gani hicho kuliani kwako? Asema hiya asaya atawakkau alayhi. Alafu akasema wahushu ala ghanami wa waliya fiha maaribu ukhra, hii ndio fimbo yangu. Kaambua kitu gani? Akasema tu hii fimbo. Lakini kutokana na ile ladha na raha kwamba anasemeshwa Mwenyezi Mungu, akaona bora ajikunjue, sema hii ni fimbo yangu naitegemea katika kwenda kwangu, na ndio napuputishia majani ya wanyama wangu, na nayo mimi katika fimbo hii haja zangu nyingine naitumia kwa haja zangu mbalimbali, na ni fimbo ambayo ilikuwa ina muujiza.
Na ai fi turi lailata Hira, katika jabali Turi, katika usiku ule wa Hira ambao alikuwa yeye mwenyewe kadangana, hakujua anaelekea wapi alipotoka yeye na watu wake. Wa ghairiha, na sehemu nyingine sio hiyo, Mwenyezi Mungu kamsemesha Nabii Musa. Na pia katika aliosemesha ni Mtume za salam katika usiku wa Miraji, usiku wa Isra na Miraji, kamsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume za salam. Na ndio kama alivyosema ule mwenye Aqidatul Awam, amesema nini? Sema minhu kasema wa baada Israi khuruju lisama, wa baada Israi khuruju bisama, baada Israi ilipatikana kwa Mtume sana kupanda kwenda mbinguni, hata raa nabii rabban kallama, mpaka Mtume sana akamuona Mwenyezi Mungu na akasema naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kakusanya yaliyokuwa makubwa zaidi kuliko aliyokuwa ameyapata huyu Nabii Allah Musa. Yeye kamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli ya jamahiri ya wa Kiislamu, na pia kasema naye kwa daraja ambayo ya hali ya juu, pamoja na kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bila kaifin wala inhisari, bila namna kudhibiti wala kuweza kueleza kama nimemuona Mwenyezi Mungu ana sifa kadhaa au yuko namna kadhaa. Hivyo ndio alivyomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aliosemeshwa na Mwenyezi Mungu Nabii Adam pia kasemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Na haikutangaa kwamba Mtume sallam kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye alikuwa amepata daraja iliyokuwa tukufu zaidi kuliko ya kusemeshwa. Nayo ni nini? Ndio anasema wa inma lam yashtahir bil kalam li'annahu haza mansiban ashrafa min al-mukalamati wa hiya ar-ru'ya, yakapata daraja iliyokuwa kubwa zaidi, iliyokuwa tukufu zaidi kuliko ya kusemeshwa na Mwenyezi Mungu, nayo ni kule kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wa minhum warafa ba'dahum, na akawainua baadhi yao, ay Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kamuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam darajatin, daraja nyingi, ala ghairi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam biumumi dawa, kwa sababu ya kuenea dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katumilizwa kwa watu wote na majini wote mpaka na malaika na wanyama na visokuwa na roho min aljamadati wa khatmi nubuwa, na kwamba kwake yeye ndio mwisho wa utume, hakuna mwingine baada yake. Wa tafdhili ummatihi ala sairi lumami, na pia kufadhilishwa kutukuzwa umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko umma zote zilizotangulia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Umesifiwa kwa hali ya juu na Mwenyezi Mungu umma huu. Sababu nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni daraja zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka umma wake umesifiwa. Masahaba zake si kama masahaba mitume mingine, kitabu chake si kama kitabu cha mitume mingine, watu wake jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama watu wa jamaa mitume mingine. Jamaa zake wapo mpaka leo, katika ambayo ndio sharafu kubwa aliyoachiwa nayo Mtume sallam, pamoja kwamba watoto wake wa kiume wote walikufa kabla ya kuondoka yeye wakiwa ni wadogo, lakini Mwenyezi Mungu kataka wabaki jamaa zake kwa wajukuu zake vipenzi vyake ambao ni Sayyidina al-Imam Al-Hasan na Sayyidina al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Hao na kila kitu chake basi Mtume sallam kiko juu kuliko kitu cha mtu mwingine. Wazee wake, ukija katika mji alikozaliwa ni mji bora kuliko mji mwingine, alipozikwa pia ni mji bora, ile sehemu alolazwa ile ni bora, ulama wanasema kuliko hata arshi na kursi pale alipolazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii Mwenyezi Mungu ndiye anafadhilisha, aliwafadhilisha. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim, anampa mtakaye Mwenyezi Mungu fadhila zake. Wa tafdhili ummatihi ala sairi al-umami wal mu'jizati, na miujiza almutakathira Miujiza mingi kweli kweli katika miujiza yake Mtume sallam. Katika mitume wenye miujiza mingi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muujiza wake mkubwa ndio huu Qur'ani hii tulionayo hii. Huu ndio muujiza mkubwa, umewashinda waliotangulia na watakaokuja mpaka kiyama kitasimama, watashindwa nao muujiza huu, pamoja kwamba yeye ameshaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miujiza yake mingi, kuna vijiwe vimemsabihi Mwenyezi Mungu kwenye kiganja chake ambacho maswahaba wamesikia tasbihi ayana na kuona, sio habari ya kuelezewa. Kuna miti ikimtolea salamu, kuna mawe yakimtolea salamu, yote ni miujiza hiyo. Vidole vyake vile vimetoa maji, wakanywa watu, wakakata kiu, wakatawadha, wakapeleka nyumbani. Maji haya kutoka wapi? Kwa mpiga duri. Maji mengi yametoka kwenye viganja vyake Mtume sallam. Yote ni miujiza hiyo. Na miujiza mengi, wanyama wamesema na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mnyama mmoja kawindwa na mbedui, akaja mpaka mjini ule mbedui na ule mnyama akamwambia Mtume sallam, huyo ameniwinda, lakini mimi na watoto wangu wawili wako jabalini, namuomba aniachie nikawanyonyeshe mpaka wamalize muda kunyonya, nachukua hadi nitarudi hapa. Paa huyo anamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile kasida ikatungwa, man kallamatul ghazala. Sio labda ni nyimbo tu, ni kasida, ni jambo waqiia limetoka. Akachukua hadi Mtume sallam akamwambia yule mbedi huyo, anasema huyu mnyama umemwinda wewe, yeye ana watoto wake wachanga wawili anataka kuwanyonyesha, anakuomba umsamehe akanyonyesha, akimaliza muda achukua hadi atarudi. Mbedi akakubali, akaenda zake yule mnyama.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallam. Akanyonyesha, kumaliza muda mnyama akarudi. Mnyama akatekeleza ahadi mnyama. Sisi binadamu tunashindwa kutekeleza ahadi. Kaja akaambiwa yule mbedi, haya mnyama wako hapa, akasema basi mimi nimemsamehe, nimemwacha huru ya Rasulullah. Akaachwa yule mnyama huyo, akarudi zake jabalini. Yote ni miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mbedui mmoja alikuwa na kenge huyu adhabu. Akamwambia Mtume sallam, Mtume akamwambia wewe, huyu kenge huyu mimi akinisemesha mimi utaslimu? Ambia huyu hata yeye kaona haiwezekani. Haya mimi nitaslimu, huyu asema huyu. Akamwambia yule bedu nani, Mtume sasa akamuuliza yule kenge yule, nani mimi wewe kenge wewe? Ambia anta rasulullah. Kwanza akasema ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaambiwa kwamba huyu ni mtume wa kuendea viumbe vyote, wanyama, binadamu, majini na watu na malaika, mpaka jamaadati. Kenge katoa ushahidi kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ana miujiza mingi. Kuhusu miujiza tu, hii Ramadhani nzima haitoshi kutaja miujiza ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Jana sijui juzi tumesema darasa hapa mchana katika mambo ya vita vya Khandaq. Mtume sallam kachimba lile nini Khandaq pamoja na maswahaba zake. Bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari alipomwona Mtume sallam kashikwa na njaa na kwamba kajifunga kijiwe kwenye tumbo lake, akamsikitikia, akatoka kwa kimya kimya pembeni pembeni kwa siri, akaenda mpaka kwake, akamwambia mkewe kwamba bwana, nimemwona Mtume Mwenyezi Mungu ana njaa na hii kazi iliwepo, je, kuna chochote? Akasema tuna kibuzi chetu sisi tukichinje, mwite na watu watano tu basi waje hapa waje kula. Akapokea maneno yale bwana Jabir mpaka mkewe kwa mkewe mpaka kwenda kwa Mtume sallam, akamwambia bwana, kuna kitu kidogo, akamnongoneza, akamwambia kuna chakula kidogo tumekuandalia nyumbani, chukua na waje kama watu watano hivi, kwa tayari karibu. Akamwambia sawa, tangulia na mimi nakuja. Mtume sasa akalichukua jeshi lote lile la vita vya Khandaq vile, sijui watu sio watu wangapi, akaenda nao mpaka nyumbani kwa bwana Jabir. Bwana Jabir anaona vumbi tu linatimka, watu wanakuja, wakasema do, sijui kumezuka nini. Akamwambia mkewe, bwana Mtume Mwenyezi Mungu huyo anakuja na watu. Anambia mimi nimekuambia nini wewe? Anambia nimemweleza kama ulivyoniambia. Anambia bwana, ngoja mimi nimuone mwenyewe Mtume. Mtume sallallahu alayhi kumuona bwana Jabir kaanza kubabaika, akamwambia haya, nipeleke huko jikoni. Akaingia kwenye jungu la mchuzi, akaliongezea maji, akafanya mambo yake, mikate ile akasema hapa kandeni wa unga, sasa pelekeni kando ile kidogo kidogo katika kuchoma mikate. Ikawa sasa unapakuliwa mchuzi, na mikate inatoka jikoni, na kundi baada kundi inaingia ndani ya nyumba ya Jabir, wanakula, akimaliza inaingia dufa nyingine, akimaliza inaingia, na kila wanaokula wanaondoka pale wameshiba mpaka akamalizika wote. Akabaki na Mtume sallam akala, na bwana Jabir chakula kikabaki ndani, mchuzi jungu liko vile vile na mikate iko tele. Kama si muujiza ni kitu gani? Ni miujiza. Hadithi ipo na Riyadhus Salihin. Yote ni katika miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kapo miujiza mingi.
Mtu ambaye alikuwa anaona kwa nyuma yake, kuna nani anaona kwa kichogoni? Kuna anaona kwa kichogoni. Mtu alikuwa hana kivuli, mtu ambaye inzi hatui katika mwili wake, ambayo anaweza wakakaa wafalme wakajipanga wakazongwa na nzi pamoja na uturi zao wanajipaka nazo, lakini kwa Mtume salam hatui nzi. Yote ni miujiza. Basi miujiza kitaka kutaja hapa haitoshi kabisa, ikunjukii, ni mambo makubwa kuhusu miujiza Mtume sallam. Kwa hivyo walmiujizati almutakathira, na miujiza ilikuwa mingi, wal khasais aladida, na mambo kuhusishwa nayo yeye tu, mengine hakupewa. Hii ardhi hii imejaliwa ni tahur kwa umma wake na yeye mwenyewe Mtume sallam. Unapofika wakati pahala popote unataka kuswali, wewe unaweza kuswali, bora unayaqini tu hapa pahala hapana najisi. Lakini mujarrad kuona kwamba nataka kuswali hapa, ile ni shaka yako mwenyewe upeleke, hapa niko barabarani, pengine kuna najisi, hiyo pengine ni yako mwenyewe tu, lakini asili yake ni tahur, ni pako tahara pale pale. Katika mambo yaliyojaliwa, mchanga huu tunatamamia, yani mambo mengi kahusishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala tano hizo hawakupewa watu wengine isipokuwa ni sisi. Sababu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ataina Isa ibn Maryama albayinati. Hapa aliposema biumumi dawa, kwa kuenea ile dawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jamii makhluqati, kwa viumbe vyote, hata jamadati wal malaikati wal jinni. Wala yaridu hukmu Suleiman fil jinni, wala hapa hiji hukumu ya Suleimani katika majini. Fa innahu hakama sultana, yeye kahukumu kama ni serikali tu, kama utawala tu fulani, haiji hivyo kwake. La risala, si kwa sababu risala ile aliyotawala Nabii Suleimani, sio kwa sababu ya utume, ile kama ni ufalme kapewa na utume anao, lakini ule utume hujahusiana na ule ufalme, na kapewa na akasema wa khatmu nubuwa, ay fala nabiyya baadahu, hakuna nabii baada ya Mtume sallam ambao tabtadi risala tu itaanza ujumbe wake, kama alivyojitokeza sasa hivi hawa pumbavu, mara katokeza mwanamke ajiita Mtume salama, sijui nani, achekesha tu basi, washalanika sasa, wametumwa na pesa zimewahadaa, basi wameamua kukufuru. Kama alikuwa ni Muislamu tu pale pale alipodai kwamba yeye ni mtume kisha kufuru. Vipi nasema yeye mtume? Hakuna mtume yoyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili wanataka waelezwe watu. Hivi sasa watu wamejingikiwa na mengi kweli kweli. Anaweza kuuliza Muislamu una habari kwamba kuna mtume atakuja? Anasema anaweza kukujibu sasa inawezekana. Vipi inawezekana? Hakuna mtume mwingine, kila Muislamu ajue hili. Fala nubuwata baadahu. Na umma wake umefadhilishwa kuliko umma nyingine. Mpaka kwa kama alivyotaja hapa ndani, qala ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, al-aya. Wa ama qawluhu ta'ala fi haqqi bani Israila, mtu anaweza kuona aya na Qur'ani katika haki bani Israili inahusu kwamba wa anni faddaltukum ala alalamin, Mwenyezi Mungu anasema na hakika yangu mimi nimewafadhilisha nyinyi juu ya watu wote. Watu wote gani? Ya falmuradu alamu zamanihim, wale watu walikuwa katika zama zao, si watu wote kutoka mwanzo na Nabii Adam mpaka kumalizika na umma huu. Kwa hivyo Bani Israeli walifadhilishwa ule wakati wao tu pale. Na miujiza ya Mtume salama iko mingi, amesema pa haina mpaka wala haina idadi. Na katika khasais alizopewa ni nyingi, kama hodhi, ile hodhi birika lile la maji liko milangoni, kwenye milango ya pepo, haingii muumini yote ndani ya pepo ila atakunywa maji hayo, hodhi birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuyanywe kutokana na mkono wake mwenyewe Mtume salama atunyeshe. Akishakunywa maji hayo mtu hapati na kiu tena, hakuna kiu. Hizo khumuri zilikuwa ndani ya pepo, laban, maziwa, sijui na vinywaji mbalimbali, atakunywa mtu kwa raha zake, sio kwa sababu kuna kiu. Akishakunywa maji hayo kwenye hodhi hiyo ya Mtume sallam, hakuna kuona kiu tena. Na katika fadhila, katika khasaisi zake pia, wal maqamu mahmud, maqamu mahmud watamhimini watu wote wa mwanzo mpaka mwisho siku ya Kiyama, wakati watu kimya wamekaa, hakuna anayetikisika wala hakuna anaweza kusema. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, kuna atakayesema. Basi yeye ndio atakayepewa makamu hayo, amuombe Mwenyezi Mungu. Sasa maana tuhesabu Hesabu zetu tuhesabie. Walwasilati, na wasila katika khasasi zake kapewa wasila, wasila walfadhila. Hizi ni daraja mbili za pepo za mtume tu sallallahu alaihi wasallam peke yake, sio mitume mingine, ni yeye peke yake. Nazo hizi ndio zile tunazosoma ndani baada ya dua ya adhana, Allahumma rabb hadhihi da'wati tama wa salati alqaima adi sayyidina Muhammadan alwasila walfadila. Ndio hizi ukisoma dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam wajabat shafaati, maombezi yangu imekuwa ni wajibu mtu ayapate. Kwa hivyo mtu asidharau kumwombea Mtume sallam hii wasila na fadhila, kwa sababu ikahusishwa na wala hainufaishi Mtume sallam dua yako kwamba ni manufaa na kurudia mwenyewe. Mwenyezi Mungu tukishamwekea hii wasila na fadhila anayo, lakini Mtume kataka sallam sisi tuombe manufaa yaturudie sisi. Ndiyo Mtume sallam huyu alivyokuwa anatupendelea kheri sisi. Mtume huyu kaambiwa wala saufa yutika rabbuka fatadha, hakika Mwenyezi Mungu atakupa mpaka utaridhia. Kumwambia mtu utakupa, utapewa mpaka utaridhia, binadamu hakuna anaweza kufanya mambo hayo. Hii ni kazi ya Mungu peke yake. Na akamwahidi Mtume wake sallam, nitakupa mpaka utaridhia. Akasema idhan lan arda li ahadi min ummati an yadkhula an-nara abada, sallallahu alaihi wasallam. Akasema kwa hiyo basi mimi sitoridhia kwa yoyote katika umma wangu aingie ndani motoni akae milele, sitoridhia. Mtume Mwenyezi Mungu hakusema Fatima wala sijui mke wangu wala mjukuu wangu wala nani, umma wake alivyokuwa na mapenzi na umma wake. Kwa hivyo na sisi lazima tujikubalishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasaisi zake ni nyingi sana. Shafaa hiyo ni shafaatul udhma, ndio hiyo makamu mahmud. Kisha Mtume salama ana shafaa ya kumwombea mume kama alikuwa ende motoni, makosa yake yamezidi kidogo, akamwombea kwa Mwenyezi Mungu msamehe makosa yake huyo, aingizwe peponi. Kisha kuna yule ambaye keshatwa motoni, Mwenyezi Mungu Mtume sasa anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi msamehe mja wako huyu katika umma wangu, umtoe huyu, huu muda wake wa kukaa ndani muda mrefu mpunguzie. Kuna shafaa ya Mtume karibu tano kastaja Sheikh Ibn Hajari katika sherehe ya Burda, na kuna shafaa ya muumini kishatwa peponi atamuombea sema Mtume fadhila zake, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ameshatwa mtu peponi, daraja yake iko chini, atamuombea ya Rabbi mnyanyue umpandishe juu daraja yake. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kabisa kiumbe kama huyu. Haridhiki, maana sio haridhiki, maana nafsi yake haitulizani bado. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mpaka peponi anataka ya Rabbi hawa wainue apeleke juu kidaraja, mpeleke zaidi huyu daraja juu. Maombezi yake ana shafaa karibu tano sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna hasaisi zake kapewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume mingine wote hawakupewa kitu kama hicho. Wake zake ni wake bora. Mwenyezi Mungu anaambia lastunna ka ahadi minan nisai in ittaqaitunna. Tazama wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa waambiwa nyinyi si kama wanawake wengine. Tazama wanawake wa mitume mingine wamekufuru. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Wake za mitume alayhi salam watatiwa motoni pamoja na wenye kuingia, naudhu billahi min dhalik. Basi na sisi waumini tuchukue hadhari, asije kajiona mimi fulani mtu muumini, sijui mimi sharifu. Hakuna mahali kwa Mwenyezi Mungu mtu akimwendea Mwenyezi Mungu kinyume atatiwa mtu motoni. Tazama wakiwa mitume na mitume, angalia uzito wa ndoa, hawakutoa talaka kuwapa wake zao hao, walikaa nao mpaka wakahitimishana nao. Umuhimu wa ndoa kwamba mtu asivunje ile ndoa. Talaka zinatoka sasa hivi kama kucheza. Kwa sababu nini? Watu hawajui zile hukumu zaujia. Tayeb, basi mambo ya Mtume salam ni mengi. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, tumempa Isa huyu mtoto wa Maryam alayhi salam mambo kwa ubainifu, kapewa huyu Injili huyu. Wayadinahu, na tumemtilia nguvu, ain qawainahu, tumemtilia nguvu biruhi alqudusi Jibril, kwa sena Jibril huyu. Jibril ndio alikuwa ndio alotiliwa nguvu, kumtilia nguvu huyu. Yasiru ma'u haythu sara, anapokwenda kokote na Bwana Isa na sena Jibril yuko naye Bennett, ulinzi wa hali ya juu.
Ka ihya, na katika hayo walompa katika bainati, ka ihya almauta, alikuwa kipaji huyu, alikuwa na uwezo wa kuhuisha maiti, alikuwa na uwezo wa kuponyesha wale chongo sakafu, yani wale vipofu walikuwa toka mwanzo walikuwa hawaoni, watu walikuwa na mbalanga, alikuwa ponyesha wanapoa kabisa. Ni maradhi yote ni mazito haya, matabibu yanawashinda. Mbalanga, baras inaitwa, ni ugonjwa kama mtu vile anaonyesha kama aliungua vile baras. Lakini ili ujue hii ni baras, ukimfinya yule mwenye baras, ukimfinya ukamnyukua hivi pakivia damu, sio baras. Na ikiwa hapajavia damu ndio baras, ndio alama yake unatuambia mafukaha. Kimfinya pakivia damu sio baras, na kama hapavii damu ikabaki vile vile weupe, hiyo ndio baras. Na ni ugonjwa hatari, unaweza kumrukia mtu, na ndio katika zile aibu tano baina ya mume na mke, akimgundua mwenzio ana aibu moja anaweza kufisahi ndoa, ni moja, na judhamu na ukoma na jununi na wazimu. Hivi vinakwenda kwa mume na mke yoyote, hata kama wote walikuwa nazo, akiingia mwana mara yule alimuona mwenzio ambia ala una mbananga, na kumbe naye anazo, ambia basi fasakhtu nikah. Alafu moja moja akimbilia kwa kadhi, basi yule atakuwa amewahi, na ina faida yake ile kufisahi mwanzo. Na wazimu inaweza kuwa mume na wazimu na mwanamke naye ni mashine pia mwenda wazimu, na pia inaweza kuonekana nani huyu ana ukoma na huyu ana ukoma, na huyu mengine ya mwanamke mbali na mengine ya mwanamume mbali, katika aibu za kurudishiana. Kwa hivyo hii alipewa na Bwana Isa mambo makubwa kama hayo, kuhuisha maiti alikuwa anahuisha, lakini yote nini? Biidhnillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau shaa Allahu, na lao ametaka Mwenyezi Mungu, hudan nasi jamia, alitaka kuongoka waongoke watu wote. Maktatala alladhina min ba'dihim, wasingekhtalifiana wale walikuwa baada ya kuondoka kwa mitume, yani baada rusuli, baada mitume, ay umamuhum, zile umma zile zingekhtalifiana, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, kutokana baada ya kujiliwa wao na ubainifu. Wamejiliwa na ubainifu, lakini wakafarikiana na wakataka kufuata haki, biikhtilafihim, kwa sababu ya kukhtalifiana kwao, watadhlili ba'dhim ba'da, na kufanyana wapumbavu baadhi yao kwa baadhi, kila mmoja mfanya mwenziwe ni mpumbavu, ni mjinga, fanya wewe ndio umepotea, wewe ndio hivi, kila mmoja mfanya. Na haya ndio mambo yalikuwa sasa hivi baadhi ya madhehebu wanatupiana maneno, kila mmoja anambia wewe mnafiki, wewe kafiri, wewe mushriki, wewe. Mtu anamwambia mwenziwe hivi bila kujali. Muislamu, wewe kumwambia Muislamu mwenzako mushrik, kumwambia kafiri, kumwambia mnafiki, haya maneno ya hatari kabisa, kwa sababu yule kama hastahiki kuwa na sifa ile, basi tamrudia mwenyewe yule mwenye kusema neno kama hayo. Haya mambo ni hatari sana, kumwambia mtu wewe mushriki, wewe kafiri, wewe mnafiki, wewe. Hatari sana maneno haya. Au wewe umelaanika wewe. Hatari kwa kweli ya maneno haya. Hiyo laana ndio balaa zaidi. Maana mtu akimlaani mwenziwe, ile laana inakwenda mbinguni kwanza. Kule mbinguni ikiwa yule aliolaaniwa hajastahiki, mbingu haifunguki. Inashuka ardhini. Pia ardhi haifunguki. Sasa yule aliolaaniwa haijamstahiki, inamjia mwenyewe yule. Sasa ndio tu kilima kile. Ndio mjalana, kumbe leo sio mjalana, mjalana itasema mrejee, amekuwa ndio mjalana. Hatari sana maneno kama haya. Kwa hivyo hawa maktatala alladhina min ba'dihim, hawakukhtalifiana wale ambao walikuwa baada ya kuondoka wale mitume katika umma zao, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, kana baada ya kujiliwa wao na ubainifu, kwa sababu ikhtilafihim wa tadlili ba'dhim ba'd, walakin ikhtalafu, lakini wao wamekhtalifiana limashiati dhalika, kwa sababu Mungu kataka vile. Faminhum man amana, katika wao kuna aliamini, thabata ala imanihi, amethubutu juu ya imani yake, hakutikisika. Wa minhum man kafar, na katika wao kuna ambaye amekufuru, kana naswara, kama naswara, baada al-masih, baada ya kuondoka na Bwana Isa. Sasa mkoa unaletwa na uongo mbalimbali, na kila siku wao mara kuna agano jipya, agano la kale, agano vipi? Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakuwa kuna agano jipya na agano la kale. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakiwezekani kubadilishwa, na hakuna sasa hivi. Qur'ani imefuta vitabu vyote. Mtu asije akadaiwa ndani ya mitandao akaja akaona akasema Taurati kumbe ipo hapo. Hakuna Taurati ya kweli, wala hakuna Injili ya kweli, wala hakuna Zaburi ya kweli. Haifai hata kuziandika, kusema tauhidi na kuvisoma haviaminiki, atapotea mtu.
Walau shaa Allahu maktatalu, lao alitaka Mwenyezi Mungu asingekhtalifiana. Taakid, maneno haya yamerudia Mwenyezi Mungu ataja tuna mikazo. Walakin Allaha yaf'alu ma yurid, lakini Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Min tawfiqi masha, katika kumwafikia yule anayetaka. Mwenyezi Mungu anampa mtu tawfik akaweza kuelekea kuwa na imani, akawa na maabudu Mwenyezi Mungu, anafanya mambo ya kheri, ni tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Na tawfiki ni kitu gani? Ni khalqu qudrati taati lilabdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia mja wake uwezo wa kuweza kufanya taa. Ukamwona mtu mwepesi anaelekea kila wakati katika mambo ya kheri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, sio hodari wake mtu, taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia na katika na kitaka Mwenyezi Mungu, lakini Allah yafalu ma yurid, lakini Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Min tawfiki masha, kumwafikia aliyetaka. Allahumma wafiqna ya Rab, na sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba tuwafikie. Wa khidhlani masha, na kumtoza nusura amtakaye, naudhu billahi min dhalik. Na anamtoza nusura amtakaye Mungu. Mtu anaweza akajisemea maneno atakayo ya kufuru, akawa hajali kabisa. Kuna watu wangapi wanartadi, tunasikia sisi Waislamu wasema matumbo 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 ya Kiislamu, baba na mama wanakwenda wanasomeshwa, alafu mtu anartadi, hataki kusikia hili wala lile, ameshartadi, anasema hakuna chochote tena, anakejeli ya hali ya juu, mtu amertadi. Naudhu billahi min dhalika. Ya dhal jalal wal ikram, amitna ala dini lislam, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusni khatima. Hatari kubwa huu Uislamu hatukuomba, Mwenyezi Mungu atupa. Kwa hivyo sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na Uislamu wetu mpaka atufishe tufe na imani na Uislamu. Kwa hivyo walau sha Allah huda nas jamia maktatala alladhina min ba'd, lao litaka Mwenyezi Mungu waongoke watu wote wasingekhtalifiana. Kuna watu sasa hivi utamsikia mtu anaomba dua, Allahumma ihdi nasa jamia, Mwenyezi Mungu waongoe watu wote. Hii dua anasema wanazuoni ni karaha kuomba dua kama hii. Mwenyezi Mungu hakutaka watu wote waongoke. Vipi unamwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ihdi nasa jamia? Ni karaha kuomba dua kama hivi, Allahumma ihdi nasa jamia, Mwenyezi Mungu waongoe watu wote. Mwenyezi Mungu hakutaka. Nasikia maneno, walau shaa Allah huda nas jamia maqtatala alladhina min qabli, wasingekhtalifiana. Lakini Mungu kataka hivi. Basi ziko aya nyingi kama hizi ndani ya Qur'an. Leo Mwenyezi Mungu anataka watu waongoke nini wote, Mwenyezi Mungu hakutaka, lakini watu wote waongoke. Hii ndio kadari yake aliyokadiria. Naam. Qawluhu limashiati dhalika, ay falau shaa hadahu, law angetaka Mwenyezi Mungu angewaongoa watu wote. Lam yakhtalifu, wasingekhtalifiana, walam yaktatilu, ndio hiyo hiyo kama nakhtalifiana. Falhaqu wadih, wa inma kafara man kafara bi iradati llahi, amekufuru aliyekufuru kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka huyo akufuru. Kwa sababu gani? Adama imani, kwa sababu hana imani. Falabdu majburun fi qalib alqital, mja siku zote yeye ni kutendeshwa nguvu tu katika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msarifu mwenyewe mtu atakaye. Ndio maana kila wakati tuombe dua, ya musarrif alqulubi sarif qalbi ala taatika, ya muqallib alqulub thabit qalbi ala dinika. Kila wakati mtu amwombe Mwenyezi Mungu mambo haya. Ya muhawil alahwal hawil halana ila ahsani alhal. Hizi ni dua kubwa ambazo kwa kiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe akiomba kama hivi, na sisi tuzishike. Ni hatari sana, mtu anaweza kugeuka wakati wote tu. Kaonekana mtu anasalisha mihrabuni na anatoa darasa, mara paka geuka, naudhu billahi min dhalik. Si Muislamu, si Muislamu. Kadari ya Mungu ndio anavyosema, tutapingana nayo. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni kile ambacho tumewaruzuku, zakatahu, yani zaka yake, min qabli an yati yawmun la bai'a fihi wala khulla wala shafa'ata wal kafiruna humul zalimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni kile ambacho tumekuruzukuni, zakato, itoeni zaka yake, hii ni zaka mali. Min qabli an yati yawmun la bai'a, kabla ya kuja siku ambayo hakuna bai'a, hakuna fidaa, hakuna mtu kujigomboa. Ikifika siku ya kiyama mtu hana namna ya kujigomboa. Wala khulla, wala hakuna sadaka, hakuna urafiki tantafiu ambao Tanfa'u, utanufaisha urafiki kama huo. Kuna mwanachuoni mmoja yule ndio alikuwa rafiki na babangu, basi huyo nitakuwa tuko pamoja kwa sababu babangu na rafiki yake. Hakuna mambo hayo. Wala shafaa, wala kuna maombezi bighairi idhni, pasina idhini yake Mwenyezi Mungu. Wa huwa yaumul qiyama, na ni siku ya Kiyama. Wa fi qira'ati, na katika qiraa bi raf'i thalatha min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. Kuna qiraa vile hapa kama tulivyosikia hivi. Walkafiruna, makafiri billahi, wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, au bima faradha alaihim, au wenye kufuru yale ambayo Mwenyezi Mungu kafaradhia juu yao wao wakakanusha. Humu dhalimun, hao ni madhalimu, hao ndio watu waliokuwa madhalimu, makafiri hao. Liwasfihim, kwa sababu sifika kwao, liwadhihim amrallahi fi ghairi mahalihi, kwa sababu ya kuweka jambo la Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu pahala si pake. Hao ndio madhalimu. Imepokewa Ghadiruya, imepokewa au rawa Ibn Abi Hatim rahimahullah an Ata ibn Dinar rahimahullah annahu qala, huyo Ata ibn Dinar amesema, alhamdulillah alladhi qala wal kafiruna humudh dhalimun. Kila sifa njema zinamstahikia yule ambaye alisema wal kafiruna humudh dhalimun, walam yaqul wadh-dhalimuna humul kafirun, wala hakusema Mwenyezi Mungu kwamba wadh-dhalimuna humul kafirun. Ama ingekuwa wadh-dhalimuna humul kafirun ingekuwa hatari kubwa, maana kila alofanya dhulma akirudi siku ya kiyama atakuwa kafiri. Naudhu billahi min dhalika. Lakini kwa haya maneno haya na sisi tunasema kama alivyosema huyo Ata bin Dinari, alhamdulillah alladhi qala wal kafiruna humudh dhalimun wa lam yaqul wadh-dhalimuna humul kafirun. Tutakomea hapo. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea na Ayatul Kursi. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.